Fi jannatin, katika mabustani, wa uyunin, na chemchemi. Na narudi kusisitiza maneno ninayosema kila siku, peponi ni shamba, si mjini. Napata kidogo kwa wakati mwingine changamoto, lakini peponi ni shamba, si mjini. Mji una zogo, pepo haina nini? Haina zogo. Mji hauna nafasi, pepo ina nini? Ina nafasi. Sisi tu katika nchi za ulimwengu wa tatu tunadhani kila mtu tajiri na kila mwenye uwezo akae mjini. Nchi zilizoendelea matajiri na viongozi wanakaa mashamba. Na wewe tazameni hata huku kwetu sasa hivi viongozi wote akishastaafu anakwenda huko nje ya mji, anakaa karibu na bichi, kanunua ardhi, kapiga bonge la ukuta. Lakini we yatizame haya, fi jannatin wa uyunin, katika mabustani na chemchem. Mjini kuna chemchem? Kuna bustani gani huko zaidi ya hiyo ya Jamhuri Garden? Mkizongana nyote pale mnaanza kufukuzwa na polisi. Mwisho saa ngapi kukaa huko? Kila mtu ana bustani lake, ana shamba lake, kutakuwa na ndege wanaimba, matunda na nini. We mjini ukifuga ndege uwe na kisusu chako umemweka juu pale kasuku, na mara watoto wanampiga kwa manati. Ndio maana nchi kama Marekani, United States of America, miji mikubwa kama New York na Washington, wanaokaa pale ni maskini au watu walioajiriwa tu katika kampuni na serikali. Matajiri wote wako nje ya mji, wanakuja kwa shughuli zao afu wanakwenda kukaa nje ya mji. Nimeona mpaka Saudi Arabia, miji mikubwa ile yote wana majumba maghorofa, akiwa hawakai pale. Zile ni ofisi, masupermarket, manini, wao wenyewe magari yao ya milango sita. Kuna magari ya milango mitatu huku, milango mitatu huku, milango sita, linapita anakwenda zake huyo. Uko unakokaa eneo lote kama uwanja wa Amani ule wote ni nyumba ya mtu mmoja tu, nakuta ndo kama lile na mageti ndani, ana visima na majenereta, si ana hivi ana vile, anafuga na nini, ndo anakaa humu tajiri katulia. Jioni anakaa kwenye bustani lake anapunga upepo, ana dishi lile ungo. Ndo siku za mwanzo tumeanza kuona yale madishi maungo yale, nikauliza lile la nini? Mimi mwanzo nilifikiri linatega umande. Miaka 90 nimeliona lile dishi ungo limekaa hivi juu, kasema yule anatega umande. Nikamwambia yule pale naona dunia nzima ndo satellite lile. Ala, satellite. Kwa mara ya kwanza nimeona ATM miaka ile ya mwanzoni mwa 90, kwamba mtu anakwenda na kadi anabonyeza anatoa pesa. Nikasema hawa hawaji majambazi wakaiba, mbona haji jambazi wa nini? Nashangaa ATM anatoa pesa, na zilikuwa mpaka za kutia za kuingiza pesa. Nimekaa huku mpaka nimesahau, mpaka nimeota vigaga vya miguu, ndio nimekuja kuziona ATM zinakuja second hand. Du, hatari yake. Kwa hivyo matajiri katika nchi zilizoendelea hawakai mjini, umenifahamu? Magari, zogo, mahoni, popo, kila mtu anataka ukimya akatulia. Na peponi si mjini, kila mtu ana pande lake la ardhi la kumtosha, afanye anavyotaka. Uhuru huo unapatikana hapa duniani, kimfano katika mashamba, jannatin wa uyun, mabustani na chemchem. Na pia inaonesha wazi kuwa bustani ni kitu muhimu mpaka Mwenyezi Mungu, au mashamba ni kitu muhimu mpaka Mwenyezi Mungu kuyafanya kuwa ni sehemu ya pepo. Mbona hakusema watakuwa katika mahoteli? Hakusema watakuwa katika mabarabara? Hakusema watakuwa katika madaraja? Na ndio maana kiafya bustani ni kitu muhimu. Hospitali yoyote kubwa lazima iwe ina bustani. Ikulu lazima iwe na bustani. Hata mahakama zinakuwa na bustani katika kanuni za maendeleo. Kwa sababu pale mahakamani pana tafrani, jaji anaweza kuchanganyikiwa akatoka akaenda kakaa bustanini tu kwanza avute pumzi, kesi imekaa vibaya. Hospitali ndio kabisa, nyumba kubwa hizo za watawala ndio kabisa, lazima kuwe kuna bustani. Kwa hivyo pepo lazima ina mabustani na mashamba. Halafu chemchemu Inaonekana maji ya chemchem ni kitu muhimu sana, natural spring water, Ndanda spring water, Kilimanjaro spring water. Na hapa sisi yale ya George Weah yalikuwa yanatoka Mwanyanya hapa. Pana chemchem pale Mwanyanya ya maji. Yamekufa yale au yapo bado? Yapo yale yanaitwa nini? Maji yetu yanaitwa nini hapo? Drop eh? Ndio George Weah akashaondoa hisa zake au bado zimo? Kashaondoa eh? Drop of Zanzibar. Bado maji ya chemchem mazuri. Kwa hivyo uyun ni chemchem. Na chemchem ni nini? Mwamba unaotoboka yakaja zake juu maji, na inaonekana ndani ya mwamba ule ambao unakuwa kama bomba la jiwe, maji yanajichuja vizuri sana. Kuna sehemu moja Pemba huko mwamba umetoboka baharini, maji yakijaa kwenye ile tundu yanaingia maji ya chumvi, halafu yanachanganyika, yakija huku kwenye chemchem yanakuwa na chumvi kidogo, lakini maji yakikupwa sana, halafu yale yakishatumika yanabakia yale yaliokuwa safi. Umetoboka, na bado hawajafikia kitaaluma kwenda kuuziba ule mwamba bado. Ndani ya bahari inapita miamba ya maji matamu, halafu yanakuja yanatokea huku kwenye ardhi. Zote hizo ni chemchemi. Na wale wengine wanasema chemichemi, sisi tunasema chemchemi, mwingine anasema chemichemi, nyie mnasema chemichemi eh? Wako kule nimewakuta Tanzania bara, wengine wanasema chemichemi, chemchem, sisi tunasema wao mi eh? Na mara nyingi kwetu vinaitwa visima vya kata, ndio chemchem. Na ule uchungu ule unatokana na ule udongo wa pale, sio kwamba yale maji ni machungu. Ule uchungu chungu unatokana na ule udongo wa pale au kupalia. Kwa hivyo siku hizi watu walioendelea wanaufuata ule mwamba, alafu wanakwenda na screw wanafunga pale, alafu wanatia pipe. Ile pipe inapitisha moja kwa moja na kuja zake juu, yanatoka moja kwa moja yapite kwenye udongo huko. Kwa matokeo yake safi kabisa. Sasa sisi bado tuna ile ile, kikimalizika subirini kidogo masaa mawili kijigide yaji kusanye kusanye. Tunashindana baina mahitaji yetu na baina nguvu ya utokaji. Sasa peponi hakuna tatizo hilo. Fi jannatin wa uyun, katika mabustani au mashamba na chemchemi. Yalbasuna, watavaa, min sundusin wa istabraqin, katika aina mbili za mavazi, sundus na istabrak, ambazo hizi zote ni hariri. Hariri ina aina, ina quality, ina daraja. Hapa kataja mbili, sundus na istabrak. Sundus ni hariri nzito, istabraki ni hariri nyepesi inayomeremeta. Wanawake wanayajua zaidi mambo haya kuliko sisi, kwa sababu wanawake wana mambo ya lining sijui nini unajua mwanamume wewe unajivalia tu, wewe kuulizwa sasa hivi kitambaa chako hicho, kanzu hiyo kitambaa gani, wala hujui. Wala unajua sijui polyester, sijui cotton, sijui wana majina tele ya vitambaa vyao, na vyote vina majina hivi vitambaa, lakini inakuwa kama mtu asiyojua samaki, akifika yeye anapewa tu puju, ataambiwa changu, yeye atasukumiwa tu kipepeo, ataambiwa tasi, yeye anakwenda tu, kwa sababu hawajui wale samaki, anajichukulia. Lakini mwenye kujua samaki anajua huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi. Na wale wanajua vitambaa wanavijua, kitambaa hichi design gani, hicho design gani, chochote kile wanajua. Sasa hariri iko ya sundus na istabrak. Sundus ni hariri ya kijani ambayo haijakoza, light green, kijani yake nyepesi nyepesi, sio ile kijani kibichi. Istabraki ni hariri inayomeremeta, inatoka neno barq, umwesa, mmeremeto. Kwa hivyo kutakuwa na hariri ya kuvaliwa ikakoza rangi yake kiasi, na hariri nyingine ya kumeremeta. Aghalabu hii ya kumeremeta inakaa nje na ile nyingine inakaa wapi? Ndani. Ukitaka kujua lichunguze koti, na hapa simuoni mtu aliyevaa koti.
Lakini lichunguze koti. Huyu hapa bwana Shamuel. Bana kubwa, hebu litizame koti kwa ndani. Unaona mle ndani ile namna yake nyingine, unaona ile na hii ya nje nyingine. Kwa hivyo istabraki ni ile ya ndani, sundusi ni hii ya nje. Tumefahamiana? Ile istabraki inakuwa ndani, hii sundusi inakuwa nje. Kwa hivyo peponi kutakuwa na mavazi ya kupendeza kiasi ambacho kiko kitambaa kitakachotoka nje na kicho kitakachokuwa wapi? Kiko ndani, kile cha kumeremeta. Kwa hivyo akiachia mzee kama hivi likipeperuka kidogo hivi inaonekana ile ming'aro na nini na kupendeza. Na mara nyingi wanaziweka karibu zile rangi zisipishane sana, isiwe nje nyeupe ndani nyekundu, zikaribiane karibiane zile rangi.